Okay, ni mwito wangu kwa ombi langu kwa serikali nichunguze wanaouza gas, sababu hatujui wanakopata hizo ngasi zao, kama ni fake, kama ni original, sisi hatujui. Nasikia wanaziita maripoko, wanakoendea hatujui, waende kwa maduka zao wachunguze, kwa sababu tumekuwa na cases nyingi sana hapa. Ingawaji manyumba hayachomeki, mtu ananunua ngazi inaanza kuleak, anaenda hasara ya pesa, na ukienda pale hata kuna msaada unapata kwa hao wauzaji. So sijui kama wako na permit, sijui nani upima ngazi, waende watupimie waone.
Kwa majina yangu ni Sujaa John Kiama, mkuu wa masimamoto na uokoaji hapa Kirinyaga County. Leo asubuhi tulipata simu tukaambiwa hapa Kakaria kukielekea Kutus kuna nyumba inawaka moto, na mara hiyo tukachukua gari yetu tukakimbia kwa haraka sana, na tukakuja tukakuta ni kweli ni nyumba ya mawe inaungua, na tukaanza kupambana na hiyo moto, na tukapambana hiyo moto, tukakuta hiyo moto ilikuwa imesababishwa na meko. Meko ndiyo ilikuwa na shida kwa sababu mwenyewe wakati alikuwa akipika ngazi haikuwa inapimika, ilikuwa ikiongezeka kuongezeka, ikaleta hiyo hasara. Hasara hiyo imeonekana, lakini vitu vile vimechomeka sana ni vitu ya jikoni, hiyo ya kupika maunga na kadhalika. Mwito wangu kwa watu wote Kenya hii mzima ni mtu ajue ngazi anaenda kununua wapi, kwa sababu watu wengine kwa sababu ya uchumi vile ilivyo wanafungua tuduka ya kuuza ngazi hata uko na uko madukani na uko nyuma, na hiyo inatuletea shida sana, kwa sababu ukiwa nauza ngazi ni lazima ukujie barua ya fire compliance kutoka kwa watu wa zimamoto, lakini wengi wale wanajificha na huko wanauza hizi ngazi ambayo sio nzuri. Kwa hivyo mwito wangu ni kuuliza watu wa Petroleum Regulatory Authority wafanye msako sana, wachukue hao watu wote ambao hawana kibali, hao watu wote hawana fire compliance certificate, ili tuzuie hii maneno, kwa sababu hii maneno sana sana wakati huu wa Krismasi tunaweza kuwa na hasara kubwa sana wakiendelea namna hiyo.
Aya, tulikuwa tumeungana pahali kama wanawake kwa zile groups tunaungananga. Sasa tukasikia mayowe kwa boma. Tukatoka wote tukakuja ndio tuone nini. Tulikuwa tunafikiria ni mtu anapigwa, lakini kustukia tulikuta huyu mama nyumba yake gasi imelipuka, ndio tukakuja tukajaribu kuzima moto. Mwanzo mwanzo tulianza kupima na mchanga na maji na blanketi, tulikuwa tuna soak blanketi kwa maji alafu tunajaribu kurushia, lakini moto ikatushinda. Kutushinda ndio sasa nilichukua namba, nilikuwa na namba ya wazima moto, nikapigia wazima moto na walikuja haraka sana mpaka wakaokoa hii nyumba. Sio vitu mingi sana zimechomeka, lakini hata kama mwenyewe ameenda hasara, hasara kubwa ameenda ni hasara ya chakula, hizi vitu za jikoni jikoni. Lakini hata nyumba yenyewe imechomeka juu kwa ceiling, kuna mahali imeharibika, kuna milango imechomeka, kuna vitu vimechomeka, madrum na nini na nini. Hivyo hata tuseme hasara imeenda. Lakini nashukuru sana watu wa zimamoto juu wamekuja at the right time. Ningeomba serikali wachunguze kabisa kabisa kwenye hao watu wanatoa hizo gases, juu ingekuwa ni gas poa, hiyo hasara ingepatikana. Kwa hivyo at least kila mtu anayeuza hizo gas achunguzwe na makini sana.